Badala sisi kupigana sisi kwa sisi, tupiganie watu wetu. And that is the brand of politics the late Wamalwa Kijana practiced and the late Masinde Muliro practiced. Politics of empowerment of our people, sio siasa ya kupiga kifua ama siasa ya kupigana ama siasa ya matusi. Na leo nikiona Bwana Spika hapa, nataka niseme kile nimesema kule Chebukwabi. Chebukwabi tumekuwa na Bwana Didmus Barasa, ingawa yeye anarusha matusi na kutoroka, inafaa pia ukisema maneno usikize wenzako pia. Heshima si utumwa, Bwana Didmus. Na leo pia nimeeleza ndugu yangu Bwana Natembeya ya kwamba hatungependa kuona siasa ya kupigana na siasa ya matusi. Na haya nilisema tukizika rafiki wetu George Lusweti Tongaren kule. Na leo tumesema hatutaki tuone watu wa Ford Kenya wakitusi watu wa DAP Kenya ama watu wa DAP Kenya wakitusi watu wa Ford Kenya ama wa Kenya Kwanza. Na haya sababu Bwana Spika ni namba 3 kule, ako karibu na Mheshimiwa William Ruto kwa mambo ya Haiti. The House of Parliament passed the motion supporting the deployment of Haiti. There was a subsequent signing of a reciprocal agreement by a prime minister who was deposed by the people of Haiti. He could not land at home. The validity of that document is still in question. But we would like to know today what happened, and this must be confirmed, whether indeed there was an advance team to Haiti, and if it is true that the dispatched advance team has had casualties. Tunataka tujue kama askari wetu waliotumwa Haiti in advance kumekuwa na mauaji ya Wakenya kule Haiti ama hapana. Kenyans want to know that because their parents ndio wamelinda hawa watoto. La pili, tunataka pia tujue if there's been advance payment for mobilization and how much it is. And in view of the development in Haiti, we would like the matter reconsidered. And we are not talking about delaying. We would like to see the mission that was ill-conceived, ill-advised, ill-intended, aborted.